Walikuja kucheza nyuma ya mpira kwa maana ya kudefense, na unapokutana na timu ya namna hiyo ni kazi sana kuifunga. Kwa hiyo lazima muwe wepesi sana. Kwa hiyo waliweza kufanikiwa kipindi cha kwanza kutuzuia, lakini hafu ya pili tulikuwa wazuri zaidi kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi. Tungekuwa makini tungeweza kupata hata goli mbili au tatu, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu hizi muhimu katika siku ya leo. Timu kama Simba kukosa matokeo katika mechi tatu mfululizo ni sio kitu kizuri. Kwa hiyo kinapoteza confidence kwa wachezaji. Ukiangalia toka tulivyocheza na Dar City tukapata matokeo, na leo timu kidogo confidence inarudi na morale ya wachezaji inakuwa ipo juu. Kwa hiyo mimi nafikiri tutakuwa na mwendelezo mzuri katika games zinazokuja. Kwanza tulianza na viungo wawili kama anavyosema wakabaji, lakini baada ya kuona wenzetu walikuwa hawana madhara ya kuja kwetu sana, tulikuwa hatuna haja ya kucheza na viungo wawili. Kwa hiyo tuliweza kumtoa Mzamiru na kumuingiza Sakho kwa sababu tuende tukataki zaidi, kwa sababu ilikuwa ina haja tena kucheza na viungo wawili kwa sababu wale walikuwa hawaji kwetu zaidi. Makosa yote uliyosema tumeangalia, tutafanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Swala la Chama nafikiri ana muda mrefu hajacheza. Chama toka alivyotoka karudi nyumbani, kwa hiyo ukimwangalia mechi hadi mechi anakuja vizuri. Kwa hiyo huwezi kumng'ang'aniza kwa dakika 90, unaweza ukamuumiza. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulimpumzisha kwa sababu ndio kwanza anakuja taratibu taratibu. Nafikiri kama nilivyokuambia ni ngumu sana kuweza kupata nafasi za kufunga kama unacheza na timu ambayo watu 10 wote wanakuwa wako nyuma. Kwa hiyo hata mashuti yetu sisi tulikuwa tunapata kazi sana kwa sababu walikuwa wako karibu sana, lakini nimesema yote kwa yote ni vizuri kwamba tumepata pointi tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani.
Tumetoka kupoteza mchezo wa ligi miwili na sisi sasa hivi tunafanya yani kama tuko katika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na mabingwa wa nchi. Bingwa wa nchi unapocheza nao unatakiwa uwe na tahadhari kubwa. Muonyesha kipindi cha kwanza tumetoka draw, lakini hatujafungana. Tumekosa nafasi sisi kipindi cha kwanza tumecheza nafasi tatu. Zile nafasi kama tungezipata nadhani kidogo tungewalegeza Simba, lakini baada ya kukosa nafasi kipindi cha pili tukaja. Kipindi cha pili tukaenda, mwamuzi katoa penati. Mimi kwangu ni penati ni sehemu ya makosa, lakini penati siwezi kusema kwamba namlaumu mwamuzi, lakini penati kwa goli la penati iliyotolewa kidogo mimi kwangu naliona liko sahihi, lakini kidogo kidogo lina uwepesi. Lakini kifupi tumefungwa, tumekubali matokeo. Kwa hiyo tumepoteza pointi nyingine tatu. Tunaenda kujipanga vizuri dhidi ya Ruvu tarehe 20 mwezi huu ili kupata matokeo na kuondoka kule chini. Lakini kifupi timu yangu imejitahidi kucheza kwa sababu kocha mkuu Patrick Odhiambo anataka mpira wa kucheza na kutulia. Kwa hiyo na kweli kinaonekana kitu kinakuja kizuri. Kwa hiyo naomba washabiki wetu wavumilie, kitu kitakuja kizuri na tutacheza mpira mzuri na nina imani kwamba timu haiwezi kushuka daraja. Mimi najua hata kupoteza naweza nikasema Simba kapata ushindi na lazima atashangilia sana kwa sababu goli moja na mpira ulivyokuwa unachezwa, hata mimi naona kwangu mimi matokeo Simba alistahili, lakini kifupi ni kwamba na sisi tulistahili kipindi cha kwanza kushinda, lakini kapata bahati Mwenyezi Mungu kamjalia. Mimi naweza nikasema mchezo wa mpira ni mchezo mgumu sana, kila ndio maana unakuja una washabiki wengi. Kwa hiyo sisi tutaenda kujirekebisha ndani ya uwanja wa mazoezi chini ya kocha wetu Sunani Patrick Odhiambo ili tuweze kupata matokeo ambayo yanafurahisha.
2022